Lucy amekaa zake pale chini anafua bwana, umeona? Kidogo muda si mrefu mzimu katokea. Du, noma sana. Ukaanza kumwambia majivu kwa majivu, vumbi kwa vumbi. Lucy alivyoona hivyo mwanangu asikwambie mtu, kakodoa macho kinoma. We, atabakia hapo, kasepa. Ule mzimu umebeba watoto wawili. Muda si mrefu mzimu kapotea. Du, kumbe bwana ile ilikuwa ni ndoto. Huyu dada anaitwa Lucy. Sema kuna ishu moja alifanya sio unyama kabisa. Sasa mimi nitakupa story mwanzo mpaka mwisho. Huu mzigo unaitwa The Ghost and Her Two Kids, mzimu na watoto wake wawili. Ukiambiwa sio marafiki wote ni wazuri hauelewi. Sasa angalia mzigo huu hapa. Hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Sasa mzigo unaanzia Lucy yuko na rafiki yake anaitwa Jennifer. Wamekutana mtaani pale, wanapiga stori. Sema Jennifer anamsema rafiki yake kwamba amezidi upole, anawachiaje wadada wa kazi wajitawale tu mule ndani. Eti anasema na wao binadamu, aache mambo yake akaze, wale sio watu, wale ni wafanyakazi tu, hawanyooshe, piga makofi, kwani nini bana? Akamshawishi pale. Lucy akasema hapana, wale ni wafanyakazi kama sisi, sio vizuri kuwaonea. Wewe Jennifer ndo hataki kuelewa kwamba umezidi upole na wewe rafiki yangu, acha ujinga wewe, watakuja kufanyia kitu kibaya hautakuja kuamini. Lucy akasema basi nitajaribu kulifanya. Wakaagana, bidada huyo kaondoka zake. Haya, hapa nyumbani ni nyumbani kwa Lucy na huyu dada anaitwa Amanda, ni mfanyakazi humu ndani. Lucy kashapampiwa na marafiki zake huko kwamba mfanyakazi ni mfanyakazi tu. Ile kufika hapa nataka kupokelewa, we aliruka maili 100. We tulia huko, unataka umpokee nani? Unajifanya mimi na wewe tuna hadhi moja eh? Tulia huko. Kamfokea dada wa watu, mwanangu asikwambie mtu. Leo Lucy kabadilika kabisa, kawaka kinoma mule ndani, mara akamfukuza dada wa kazi, toka hapa. Amanda kaona anusurishe roho yake bwana, huyo akasepa zake. Lucy kakaa pale, kijiba cha roho kimemdaka moyoni. Du, noma sana. Haya, baada ya siku mbili dada Amanda kaona hapana bana, ikabidi aje atoe ripoti kwa mme wake Lucy. Huyu jamaa anaitwa Adam, ni mme wake Lucy. Akafika pale akamwambia, bwana bosi, mimi dada siku hizi simuelewi, siku hizi amekuwa mkali, ananibadilikia tu kidogo anipige, mara mimi simuelewi kabisa. Juzi alinipiga kofi na sijui kosa nililofanya, sijui ninamfanyaje dada yangu, mimi na shida. Adam akamwambia, sikiliza, inawezekana labda kuna kitu umemfanyia wewe. Hamna, mimi sijamfanyia kitu chochote. Kweli? Haki ya nani, mimi sijamfanyia kitu chochote. Sawa basi, hamna shida, kwa sababu ni mke wangu namuelewa, inawezekana kuna mambo tu hayajakaa vizuri, nitakuja niongee naye. Sawa, kila kitu kitakaa sawa. Haya, nenda kwenye majukumu yako. Amanda huyo akaondoka zake, kaingia zake ndani. Haya, kumbe Amanda ndio aliyavuruga kabisa majini ya Lucy. Katoka kuchota maji, Lucy huyo hapa. Kamwambia, nilikuwa nakutafuta, njoo hapa. Wewe nani kakwambia uende kaseme kwa mume wangu kwamba nakutesa humu ndani? Yaani kukupiga tu kibao kimoja ndio umeenda kusema, si ndio? Yaani leo utanitambua mimi ni nani. Kamsema kinoma dada wa watu. Dada analia tu. Lucy yuko na moto wake huku na kule, akamchapa bonge la kofi. Akamwambia nenda kaseme sasa, na leo humu ndani utatoka mweu wewe. Kachukua na maji kamwagia kabisa. Amanda yuko pale chini anapiga magoti analia kinoma. Lucy akaingia ndani. Ile kutoka katoka na begi, akamwambia leo utatoka humu ndani, utanijua mimi ni nani. Kamtupia begi, kamfukuza dada wa watu. Umeona bwana? Toka toka. Toka. Amanda analia. Sasa tafanyaje? Yeye ni mfanyakazi. Madam bosi kaamua. Du, Lucy huyo. Haya, Adamu alivyotoka zake kazini kafika pale kapokelewa vizuri kabisa na Lucy mke wake. Mambo, nimekumisi pia. Pole na kazi, asante. Hebu ite dada wa kazi hapa aje achukue mizigo hapa nimeleta. Lucy akaanza kuwa na kigugumizi kwa sababu kamfukuza. Akamwambia mimi nimemfukuza. We, Adamu ni kama umemkuna upele. Yaani alianza kuwaka. Sema nani kakwambia umfukuze humu ndani? Nani? Una amri gani ya kumfukuza mtu bila mimi kufahamu? Bila mimi kuniambia, na mimi ndo nilimleta na mimi ndo namlipa mshahara. Mambo gani unamfukuza humu ndani? Lucy kayatimba. Adam kamaindi kinoma. Huyo kaingia zake ndani. Lucy ni kumfuata nyuma na kuanza kumbembeleza tu. Baada ya wiki moja bwana Adamu akaamua atafute dada mwingine wa kazi. Huyu dada anaitwa Ada. Ndo huyu hapa binti mweupe mweupe hivi, pisi fulani hivi imetulia. Haya, bidada karibishwa vizuri kuingia ndani, anashangaa tu mjengo mkali nini, umeona eh? Baada ya siku mbili Ada akiwa anafanya kazi zake, mtindo ni ule ule. Lucy yuko na moto wake, yani jini sijui kalipatia wapi. Yani Ada ni kuchapwa tu vibao mule ndani, kibao kinoma, akikosea kidogo tu vibao vya kutosha. Hapa kidogo tu apigwe na frampeni. Bidada akanusurisha roho yake, huyo kasepa Zake. Du, noma sana Lucy. Haya, hebu ona sasa, Ada amelala kapitiliza mpaka saa 2 asubuhi. Jana usiku kafanya kazi kinoma. Lucy huyo hapa, ni kumwamsha tu pale, wewe amka, kwako hapa unalala ili iweje? Madam shikamo. Hakuna cha shikamo, umeosha vyombo? Bado madam sijaosha. Mbona umelala mpaka sasa hivi? Jana usiku nilifanya kazi nikachelewa kulala. Amka faster, nenda katoe na uchafu kule nje, umenisikia? Sasa watu wanaochelewa kuamka, dada Lucy wanawapiga na mto. Huyu anamfukuza kabisa, eti umelala mpaka sasa hivi, kwako hapa. Ada akaenda mpaka kule nje kupeleka uchafu. Ile kaeka uchafu anataka kusepa, kuna mchizi mmoja hivi shalobalo mwamba fulani hivi anaitwa Elvis huyu. Kaona mtoto mzuri pale, nani? Ada. Kamsimamisha pale, dada samani, vipi uko fresh? Niko poa. Kaanza kumpigisha story. Huku ndani Ada anasubiriwa na bosi wake Madam Lucy. Yani kachachamaa kinoma, anasema huyu kapoteza muda wote huu, ngoja nitamuonyesha leo, labda asirudi humo ndani. Huku nje sasa, we mchizi Elvis ni noma, anapanga mistari ni kumchekesha tu Ada. Ada ni kicheko kinoma. Sijai kuchekeshwa na mtu yoyote tangia nimefika hapa. Yaani kaka una utani. Ah, kawaida kabisa. Basi Ada akasema humu ndani nachelewa, ngoja mimi niende. Akamwaga mchizi Elvis akasema sasa nitakuona lini tena? Nikipata muda. Huyo kaingia zake ndani. Kufika jikoni kakutana na Madam Lucy. Msala ukaanza, ulikuwa wapi? Madam, nilikuwa nimepeleka uchafu, njoo hapa. Kilichofuata ni vibano tu, kachapwa makofi mpaka kafukuzwa. Ada ikabidi akimbie mule ndani, kaenda zake nje, katulia pale nje, anawaza kinoma, nimemfanya nini huyu madam, mbona mimi ananipiga tu. Kidogo mchizi Adam bosi wake huyo hapa kamkuta pale, dada anawaza kinoma, we Adam una shida gani? Hamna bosi, nilikuwa tu hapa ninapunga upepo. Jamaa kuuliza vizuri, Ada akasingizia eti jana usiku alidondoka kwenye ngazi. Du, jamaa alivyosikia hivyo akamwambia basi pole bwana, sawa eh? Pole, lakini nenda ndani katuandalie msosi, mimi na njaa hapa. Ada akamwambia basi bosi, haina shida, ngoja nikakuandalie. Umeona bwana eh? Haya, sasa siku hii hapa bwana Adam katoka zake kazini mchana mchana, sio muda hata wa kazi kutoka, kaja mpaka pale nyumbani, eti kaja kula, kamkuta Ada ndo anaandaa msosi pale. Ada, yani mimi na njaa kweli, vipi chakula kiko tayari? Bosi, labda tu nikupikie, mimi ndo kwanza niko nataka nianze kupika. Bosi Adam baada ya kusikia hivyo kabidi amwahidi Ada kumnunulia simu, maana asije akapoteza tena muda siku nyingine kuja kuulizia, angempigia tu simu mara moja. Ada kusikia ananunuliwa simu akafurahi kinoma, hajawahi kumiliki hata kiswaswadu. Noma sana. Afu bosi huyo kaondoka. Asante bosi. Ada kafurahi bwana. Haya, ndege wawili waliotokea kupendana kinoma hawa hapa, Ada na Elvis. Tayari mchizi Elvis kamwaga mistari, Ada naye kaingia laini, ni kucheka tu, mapenzi shikamoo. Ada hajielewi kabisa. Elvis naye ndo kuweka uongo wa kutosha pale. Ada ndo anaona huyu sasa ndo mwenyewe huyu, umeona jamaa anamchekesha kinoma. Ada akili na yeye zinamruka kabisa, yani kajiachia nje ya geti la bosi wake, toto kakolea kabisa. Penzi jipya, new couple in town, wamependezana kabisa yani. Kwa ndege wawili wengine tena hawa hapa, Adam yuko na mke wake Lucy, wamekaa hapa wanafunguana vishikizo tu, wanataka waende wakaoge pamoja, sijui ndo wakafanyaje huko ndani. Sema Adam alipata habari kwamba mama yake Ada anaumwa kijijini, kwa hiyo akapanga safari kwenda kumsalimia. Lucy kusikia mume wake anaondoka akamwambia hamna, kama vipi tunaenda wote, yani mimi siwezi kukuachia uende mwenyewe, tunaenda wote. Adam yeye ni nani bwana, unaubishaje ubavu? Haiwezekani. Ikabidi amkubalie bwana, basi haina shida, tutaenda wote, sawa eh? Wakacheka kinoma, wakafurahi pamoja, afu wakaenda kuoga. Haya, ni kweli bana, Adam pamoja na mke wake walifanikiwa kwenda safari na mpaka sasa hivi wamerudi. Ada alivyokuwa pale sebuleni alikuwa anawasubiria kwa hamu zote. Walivyofika tu, swali la kwanza, vipi mama anaendeleaje jamani? Alikuwa anaumwa sana mamangu mzima. Kigugumizi kinawakuta pale, sijui wamwambieje. Yani wamekaa chini kwa majonzi na kwa kushtukia kinoma. Sasa Lucy kabidi tu amwambie, bwana sikiliza, tumeenda kule kweli kwenu, lakini tumekuta mamako kafariki, ameshamzika. Ada kusikia hivyo mwanangu nguvu zikamuishia. Wakambembeleza pale, sema Ada kwa mapenzi aliyokuwa nayo mazito kabisa, ikabidi amchapie simu mpenzi wake nani, Elvis, akamchana pale, bana mama ndo hivyo, mama amefariki. Du, umepata lini taarifa? Leo. Akampa stori nzima. Elvis akambembeleza kinoma Ada, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, mimi niko na wewe pamoja, usijali mama, sawa eh? Bye bye. Baada ya kukata simu bwana akapitiwa na usingizi, akalala pale kwenye veranda, akapitiwa kabisa usingizi, majonzi na Uchungu bado anavyo, hajamaliza hata kuomboleza. Madam Lucy katoka ndani, yuko na maji yake pale, si ndo kakuta Ada kalala. We chapa maji, unalala nini hapa? Una akili gani wewe? Uvivu tu, ingia ndani. Kufiwa tu siku moja unalia siku nzima, na akili kweli wewe? Ada akaona hapa nimeatimba, akaomba tu achukue kiswaswadu chake asepe zake, huyo kaingia zake ndani. Sasa siku hii hapa bana, msiba ushaisha, kila kitu kimerudi kwenye hali yake. Ada anafanya zake kazi ndani pale kidogo, muda sio hata kutoka kazini. Adam huyo hapa, bosi wake katoka kazini eti anakuja kudai msosi. Ada, mimi na njaa sana, hivi umepika nini? Ah, ndo nilikuwa nataka niende nikapike, labda tu nikakupikia haraka haraka. Haya basi haina shida, kanipikia haraka haraka, sawa niko ndani tu hapa nakusubiria, sawa. Sema bosi Adam bana, anavyomwangalia Ada mimi simuelewi kabisa, sijui anataka nini kwa huyu binti, huyu jamani, huyu jamaa. Mchiza akiwa anaingia ndani anamcheki mrembo we, afu huyo anapita zake. Ada atapona kweli hapa? Sasa baada ya wiki mbili bana, Ada yuko hapa kachanganyikiwa, siku zake kapoteza, ikabidi aanze kuzitafuta kwenye vidole mikononi pale, anazihesabu moja mbili, mbona niliziweka wapi? Kujiangalia tumboni anaona mbona bado jamani, niliziweka wapi siku zangu? Kahesabu pale wapi? Ila kumbe bwana, ukishapoteza siku zako kinachofuata ni kutapika. Akatapika, baada ya kutapika kichwa kinauma, kizunguzungu, kichefuchefu cha kutosha, yani haieleweki. Kumbe Ada ni mjamzito. Ehe, patamu hapo. Moja kwa moja ikabidi akamchane mshikaji wake nani? Elvis bana. Kamkuta hapa mchizi Elvis katulia kinoma. Vipi mama? Mimi nimepima ni mjamzito. We, Elvis karuka maili 100, tena 100 chache, akaruka maili 200. Noma sana. We ni mjamzito wa nani? Wa kwangu? We acha kunitania bana. Mimi siwapagi watu mimba, tafuta baba wa huyo mtoto. Kama vipi zitafute siku zako huko kulipozipotezea. Du, mchizi huyo akaondoka. Sasa Ada anafanyaje unafikiria? Yaani Ada kachanganyikiwa, akatoka pale akili hazipo kabisa. Ikapita wiki moja bwana. Siku hii hapa ni siku ya weekend. Boss Adam yuko pale katulia. Ada akamletea juisi kampatia pale. Sasa Ada akamuuliza bosi, bosi samani, madam mbona simuoni yuko wapi? Ah, madamu wako alipata safari, aliondoka, yuko kwa mama yake. Anaweza kakaribia wiki mbili hivi ndo akarudi. Ah, kumbe. Vipi kwa nini umeuliza? Amna, nilikuwa tunataka nijue maana sijamuona siku nyingi. Ndo hivyo amesafiri, sawa? Haya. Sasa kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili. Weekend bado inaendelea. Sema Ada alichokifanya mwanangu, akafungua bonge moja ya mziki mule ndani, akawa anacheza, anacheza kinoma, afu mtoto piskali, kwanza nguo alizovaa ni noma sana. Bosi Adam kuja akaona mrembo anacheza. Wewe hata kama ni wewe ungefanyaje? Bosi anashangaa Ada anavyorusha viuno pale. Kumbe unajua kucheza eh? Najua kidogo. Vipi unataka tucheze wote? Muda si mrefu Ada akaanza kumfungua bosi wake vifungo pale. Jamaa anashangaa, wewe una shida gani? Bosi tulia. Kwani unitaki? Sina kuonaga unanitaka. Hem, tulia bwana. Madam akija hapa itakuwaje? Tulia bwana, madam si anakuja baada ya wiki mbili, uliniambia mwenyewe. Adam kagoma goma pale, sema tatizo la ya maswala bwana, ukishawekwa kwenye 18 kama hizi, hata uwe jambazi gumu kiasi gani, lazima utoe milio ya nyau tu. Umeona eh? Adam kapiga hesabu, madam anarudi baada ya wiki mbili, afu hapa tuko wawili tu. Kabeba mlembo huyo, kaenda kuwasha godoro moto. Kuamka asubuhi ndo anagundua kabisa, kumbe godoro nililiwasha jana. Kucheki hivi asali lishalambwa, alafu bila maganda ndugu yangu. Du, noma sana. Ndio hivyo, baada ya mwezi mmoja kupita bwana, Ada huyo hapa akamkuta bosi wake katulia vizuri. Bosi, mimi na shida. Shida gani Ada? Mimi ni mjamzito. We, jamaa macho akamtoka kinoma. Unasema mimi ni mjamzito? Wewe hakuna, wewe una boyfriend wewe. Amna, mimi bosi sinaga boyfriend hata mmoja, sijawahi kuwa na boyfriend. Kweli? Haki ya nani? Ah, sasa sikiliza, usimwambie mtu yoyote, nitakutunza wewe, utakaa hapa mpaka utajifungua, sawa? Ada akaondoka zake. Noma sana. Sasa hapa nani mwamba mwanangu, kati ya Elvis aliyepiga mimba akasepa au mchizi anayekubali kulelea ujauzito ambao sio wa kwake? Tuandikie hapo chini kwenye comment mwanangu. Tatizo la ujauzito bana huwaga hujifichi wala nini. Kesho yake tu madam kashajua kila kitu, kamweka kikaango Ada. Kaambia huyu, haya, em niambie mimba ni ya nani? Ada akasema mimi simjui, nilikuwa nachanganya maboyfriend, kwa simjui madam, nisamee. Lucy akasema yani hapa leo utanitambua, kama vipi utoke hapa kwangu, mimi siwezi kulea mwanamke ambaye ana ujauzito, sitaki, utoke kesho na kurudisha kwenu. Ah, Ada alivyosikia hivyo akaanza kujitetea, bosi nisamee, sintarudia tena, yani haki ya nani, hii ni mimba ya mwisho, sintarudia.
Rudia tena tena kubeba ujauzito. We, unamwambia hivyo Lucy. Lucy akamwambia mimi nitakufukuza humu ndani, usiniletee ujinga hapa. Kweli bana, jioni ilipofika Lucy kabidi aende kwa mme wake Adam, akamfikishia taarifa, bwana dada yetu wa kazi Ada ni mjamzito. Jamaa akasema ni mjamzito? He, ni wa nani? Amekwambia? Hamna, hajaniambia. Ila sasa mimi sitaki huyu dada aendelee kubakia hapa, nataka arudi kwao. Jamaa akagoma. Lucy anataka dada afukuzwe humu ndani. Sasa anauliza kwa nini unakataa tusimfukuze? Mchizi anasema sio vizuri kumfukuza kwa sababu dada unajua kabisa mamake alikufa, afu naye ndo amebakia, ndo anamtegemea. Sasa tukimfukuza unamtengenezea maisha gani huko mbeleni? Lucy hataki kuelewa, yani anataka ajue kwa nini jamaa anagoma Ada asifukuzwe. Mchizi akasema sasa sikiliza, nimeamua hivyo, huyu dada akipata mtoto tutamlea pia. Wewe unajua kabisa mimi na wewe hatujapata mtoto, afu unataka tumfukuze mtu. Huoni kama tunafukuza baraka? Mke wangu tulia hapo, huyu dada atakaa hapa, atajifungulia hapa. We Lucy kwenye masuala hayo ndo hataki kuelewa kabisa. Huyu dada lazima mimi nimfukuze. Sawa, wakaanza kufokeana pale. Adamu alivyoamka juu akasema sasa sikiliza, kwa sababu mimi ni mme humu ndani na mimi ndo na sauti ya mwisho, Ada hatoki, nikuta umemfukuza sasa ndo utanijua mimi ni nani. Afu mchizi huyo akaondoka. Lucy huku kakasirika hatari. Noma humu ndani. Show linakuja hapo. Haya, sasa Adam bana, akili zishamluka mule ndani. Yaani yeye akili yote ipo kwa Ada. Anatoka zake kazini, muda hata wa kutoka kazini haujafika, kanunua zawadi kamletea Ada. Anafika pale anakutana na mke wake. Lucy akimuuliza hizi ni nini? Hizi ni zawadi za Ada kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa, sawa? Inabidi tuanze kumnunulia sasa hivi ili akijifungua tusianze kuhangaika mke wangu, si ndio? Lucy akisikia hizo story ndo akili inamluka kabisa. Wivu, wivu lazima. Yaani kweli mimi siku hizi unanipotezea hata zawadi uniletee afu namletea huyu dada kweli? Sikiliza mama, si unajua dada ni mjamzito na hana mtu mwingine wa kumsaidia, ni sisi tu, si ndio? Au sasa hivi ndo tunakaribisha baraka za sisi kupata watoto. Tulia mke wangu, mimi siwezi kuachana na wewe, wewe ndo mke wangu, wewe ndo mama la mama. Lucy akisikiaga hivyo ndo waga anafurahi. Sasa Ada na Lucy humu ndani wao hawapatani. Yaani Ada ni kupokea vichapo tu kila siku. Lucy angalii kama huyu dada tayari ujauzito wake ni mkubwa, yaani ni kichapo kinoma. Siku hiyo hapa kachapa dada watu mpaka kapoteza fahamu hapa. Kidogo Adam huyo hapa bwana, ikabidi amchukue dada akampakiza kwenye ndinga huyo hospitali. Na baada ya miezi 7 hivi Ada ameshajifungua, katulia pale na watoto wake tena mapacha. Elvis shikamoo. Noma sana babu, wanafanana kinoma. Yaani hapa Adam ndo akili zimemluka kabisa. Hadi juisi anaenda kusaga mwenyewe anamletea Ada. Ana watoto, afu mchizi anajua watoto ni wanani, watoto ni wa kwake. Lucy akija akiwaangalia hivi roho inamuuma kinoma. Haya, sasa si nilikwambia Adam akili zimemluka. Yaani hadi usiku anashindwa kulala kabisa. Siku hapa kashindwa kulala, ikabidi amke aende pale mpaka chumbani kwa Ada, kagonga hodi, Ada katoka nje. Anakuja kumshukuru Ada. Ada, nakushukuru sana. Yaani wewe umenipatia mtoto. Yaani Mungu akubariki. Kumbe wakiwa wanaongea pale Lucy anawasikiliza. Na yeye aliamka bwana. Baada ya kuona mume wake naye kaamka, kawasikiliza. Adam ni kumwaga mistari pale. Yaani furaha zimemzidi moyoni. Haya, naomba nikukumbatie. Anamkumbatia Ada, anarudi zake ndani kwenda kusikiliza watoto walikuwa wanalia. Afu mchizi naye huyo anarudi zake kulala. Lucy amejua kwamba kumbe wale watoto ni wa mume wake. Noma linakuja hapo mbele. Haya, sasa Lucy baada ya kujua ukweli wote na kupata ile taarifa, akaenda akamlilia rafiki yake Jennifer. Yaani pale akamwambia Jennifer, rafiki yangu, kweli nimeamini maneno yako. Yaani mume wangu amediriki kutembea na beki tatu mpaka amempatia ujauzito na amezaa mapacha. We, Jennifer kanamwambia, si unaona nilikwambia upunguze upole rafiki yangu, wale sio watu wale, shauri zako. Haya, sasa Lucy analia, anatafuta njia gani ya kurudisha kisasi. Yaani roho inamuuma kinoma. Jennifer kanamwambia, wewe unapoteza tu muda, si waue. Lucy kasema ni waue. Mimi siwezi kuwaua, sina hiyo roho. Kaambia sawa, utaendelea kuwaona na roho itaendelea kuuma kama vipi. Wewe waue, kama mtu amediriki kutembea na mume wako unamwacha wa nini? Du, noma sana mwanangu. Lucy kafikiria ile swala, sasa nifanyaje? Jennifer akampa mbinu pale, kamnongoneza. Haya, sasa kesho yake ni muda wa kutimiza aliyoambiwa na rafiki yake Jennifer. Alikuta chakula cha Ada pale alikuwa anakula. Akachapa sumu mwanangu, umeona? Akachanganya vizuri. Baada ya hapo kula na Doto nao akawalambisha bwana. Umeona bwana, Ada akarudi maskini, umeona? Kachapa tonge vizuri tu. We, kilichofuata jioni kuja kuangalia, oh, watu wameshavuta mwanangu. Umeona? Watoto nao zamani washaenda kule alikotoka.
Madam Lucy ndo amekuja kuhakikisha hapa, akasema safi, kumbe imefanikiwa. Akaondoka zake. Baada ya muda, Adam huyo hapa katoka zake kazini, kaja na zawadi pale. Kuwasalimia watu wametulia tu, kuamsha watu hawaamki. Kuwasikiliza vizuri hamna pumzi. Kamwita mke wake kwa kuhamaki kinoma, Lucy njoo, njoo. Lucy kufika pale naye anajifanya kama hajui nini kinaendelea. Ikabidi wachukue kuwapeleka hospitali. Sema ndo hivyo mwanangu, watu wa zamani walishaaga dunia. Sasa baada ya msiba kuisha, siku hii hapa Madam Lucy katoka kwenye matembezi yake bwana. Kafika pale kashuka zake kwenye gari, ile anaingia ndani akakutana na mzimu wa Ada bwana. Kabeba watoto wake pale. Lucy katumbua macho kinoma na kelele ambazo hazina mipaka. Kapiga makelele huyo, kaingia zake ndani. Afu Ada akapotea mwanangu. Vupu. Noma sana. Huku Adam yeye ni kuzinyoosha tu pombe. Yaani anachapa pombe kinoma. Amekuwa mlevi sasa. Mawazo, umeona watoto wawili babu kuondoka sio mchezo bwana. Anapata memory tu ya jinsi mambo yalivyokuwa pale nyuma. Hivyo kanaona watoto na hivi alikuwa ameenda kumshukuru Ada. Da, inamuumiza kinoma yani. Na siku hii hapa Lucy alikuwa zake pale nje anafua vizuri kinoma. Kidogo Ada huyo hapa kamtokea tena. Du, Lucy kashtuka kinoma yani pale. Ada anaongea mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Lucy kusikia vile ni kupiga makelele na kuingia ndani, anakimbia kinoma. Afu Ada huyo anapotea tena. Du, noma sana. Ilipofika usiku ikabidi aanze sasa kujijutia pale. Hivi kwa nini nilimuua? Anajiongelesha pale, yani mimi ni mjinga kweli. Nani aliniambia nikubali ushauri wa rafiki yangu wa kumuua? Si bwana nisingemuua. Sasa leo ni wiki nzima silali humu ndani. Nyumba ya kwangu nimeijenga lakini silali mimi mwenyewe. Hivi kweli na akili gani? Umeona bwana? Yani Ada anamsumbua kinoma. Siku hii hapa sasa usiku bwana ni noma sana, yuko mwenyewe humu ndani. Hii siku bwana nasikia sauti za watoto zinalia pale. Ikabidi atoke zake chumbani akimbie huko nje. Kafika sehemu kamvutia rafiki yake Jennifer waya. Naomba nisaidie rafiki yangu. Ah, Jennifer kwani anaelewa? Usiku mkali bwana, akamwambia sikiliza mama, endelea tu na mambo yako, we mwenyewe ndio umesababisha. Lucy akajua hapo ameyatimba, rafiki yake hana msaada tena, ndo kwanza kamtosa. Kakata simu huku anasikia sauti za watoto zinalia mwanangu. Sasa kulivyokucha asubuhi, Lucy yuko hapa anatoka zake nje anaingia zake ndani. Huyo hapa Ada akamtokea tena. Lucy akaanza kuomba msamaha, naomba nisamehe, yani nimejuta kabisa. Useme ukweli wote, kila kitu ulichonifanyia mimi na wanangu, useme ukweli. Lucy kusikia hivyo kabidi akimbie bwana. Umeona, Ada akapotea zake. Sasa muda si mrefu Adam anatoka zake matembezini, karudi pale nyumbani. Kufika pale kamkuta mke wake akili kama zimemruka, sijui anashangaa nini kule nyuma. Mama vipi? Lucy ni kushtuka tu. He, unasemaje? Vipi mama, mbona uko hapa? Hamna, nilikuwa naangalia maembe. Karibu. Asante. Haya, twende ndani basi. Ikabidi watoke pale wakiwa wanaelekea tu ndani. Ada akatokea tena. Lucy ndo kupiga makelele mwanangu. Umeona? Nisamee Ada, nisamee. Ada yuko wapi? Wewe una shida gani? Nisamee, nisamee. Ada anasema majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Mwisho wa siku Lucy kabidi tu aseme ukweli bwana. Mimi ndo nilimuua Ada na watoto wake wawili. Nilimtilia sumu. Du, Adamu alishtuka kinoma yani. Kapigwa na bumbwazi kashindwa namna gani ya kufanya. Afu baada ya hapo Lucy kapigwa kabali ya roho ambayo haionekani mwanangu. Mpaka chini. Dada wa watu kapoteza maisha pale. Umeona bwana, Adam ndo kachanganyikiwa. Afu Ada huyo kasepa zake. Haya, sasa mzigo uko unaelekea mwishoni. Mwanangu akukimbia majukumu huyo hapa. Kidogo Ada ukamtokea. Elvis katumbua macho kinoma. Ada, Ada, vipi? Niache mimi nakuomba unisamee. Mimi nilikimbia, nilikuwa naogopa majukumu. Nilikimbia tu lakini mimi nawapenda watoto wangu. Ada akamwambia damu inayokulilia sio ya kwangu, damu inayokulilia ni ya watoto wako. Elvis alikimbia pale, miguu ikagonga kisogo mwanangu, moja kwa moja mpaka kwa mchizi Adam pale. Si ndo kamchana ukweli, mimi ndio baba wa wale watoto wawili. Baba watoto gani? Wa yule binti alikuwa anakaa hapa anaitwa Ada. Adam ndo kajua kumbe pia watoto walikuwa sio wa kwake mwanangu. Umeona? Jamaa kapigwa na bumbwazi. Muda si mrefu Ada katokea tena mwanangu. Umeona kilichofuata? Elvis naye akala kabali ya roho ambayo haionekani. Elvis kapiga mayowe pale, kavuta kamba. Adam ni kushangaa tu. Umeona eh? Afu mzigo ukao ndo umeisha tayari. Mwanangu usimtendee ubaya mtu, huwezi jua kitakuwaje hapo mbeleni. Haya, mimi nishamaliza kukwambia. Sema hapo chini kwenye comment tujue ni wale wakina Elvis. Tujue wangapi tulikimbia majukumu. Bana, link ya original ya hii movie inapatikana chini hapo kwenye description box. Mpaka wakati mwingine, hii ni 4 FLiX. Chao chao.